Anamkiss.
Anapenda
Ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudisha hapa.
Mtoto ni baraka kutokana kwa nani? Kwa Mungu. So ushike ule mtoto, penda mtoto wako, you know? Kwa hata kama alinegetiwa na baba yake, we penda mtoto wako. Usikubali mtoto wako afanye nini? Aonekane kama ameachiliwa.
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV and of course mimi naitwa Namo TV and mimi nasema thank you so much for your support since day one mpaka mahali tumefika hapa. It's because of your endless support. Mungu awabariki sana. Anyway, mali una watch ukiwa. So as we are here ya Mona, Sheila alikuwa ameombewa na Pastor Nancy akafanywa deliverance and kila kitu imeenda vizuri, but pia Pastor Nancy alikuwa amesema anataka kuongea na yeye, aongee naye 1 2 1 2 because Sheila ni mwanafunzi and there's a lot hajaweza kujua and Pastor Nancy anajua vitu mingi sana, so anataka kukaa chini naye kidogo aongee naye mambo mawili matatu aweze kumfunza, kwa sababu Sheila pia inafaa rudi shule, msisahau inafaa rudi shule pia afanye mtihani. So Sheila ako hapa pia lazima aongee na Pastor Nancy kidogo, arudishe nini, arudishe mindset au memory iweze kurudi shule. So nitatoka kidogo niwapatie chance yao kidogo waweze kuongea, lakini before niende, make sure you advertise your business with us. Namba iko pale chini 0714 15 2208. Ikuwe ni real estate, shamba ama anything yenye uko nayo feel unataka isonge mbele, i reach out kwa watu tofauti tofauti, ikuwe ni shamba, ikuwe ni plots and whatever, hoteli, hospitali and what. Namba iko pale chini 0714 52 14 15 2208 and we will appreciate for that. Mimi naitwa Namo TV na I hope nitawaacha kidogo pastor muweze kuongea. Yeah, so
Hapa kweli? Si uko sawa Sheila?
I think utakaa tu hapo kidogo. So pastor, utakaa hapa kidogo Sheila, alafu wewe utasonga hapa kidogo. Pastor songa hapa. Hapa. Alafu pastor songa hapa kidogo. Director wako sawa hapo? Okay. Okay, so pastor, nadhani unaweza ongea na Sheila kidogo mawili matatu, kwa sababu apart from pastor pia wewe ni mzazi, si Na kwa njia moja ama nyingine uko na mtoto pia unaweza taka kumuongelesha, si ndio?
Yes. Yeah.
So unaweza ongea naye kidogo mawili matatu ya asione ni kama ako peke yake.
Sasa. Hey guys. Hapa ni Pastor Nancy. Pastor Nancy Official. Na nimeokoka, Yesu ni Bwana. You subscribe to my channel, subscribe, subscribe, Pastor Nancy Official, like and comment and subscribe na share. Na Mungu atawabariki. Like and share and subscribe and comment. Na Mungu ataendelea kuwabariki na kuwatia nguvu. Nashukuru Mungu kwa sababu watu wanaendelea kusubscribe. God bless you, God bless you. Sasa nimetembea kwa Kito TV, subscribe to my channel na Mungu ataendelea kuwabariki. Niko hapa na Sheila na nimekuja kama mzazi. Unajua kama mimi ni pastor, mimi ni mzazi bado. Tuongee moja mbili, kwa sababu mliona vile kulikuwa, vile mtoto alikuwa ameposesiwa, na kwa sababu Mungu ni mema, sasa ako huru. Sasa vile nimeona ako huru, nataka tuongee 1 2 3, alafu ndio tuone vile mambo itakuwa. Hello Sheila.
Hi.
Unaendeleaje?
Nasikia fiti.
Unasikia fiti? Hata unasikika mpaka macho imepinduka kabisa, umekuwa mzuri kabisa. Unaendeleaje?
Endelea poa.
Nataka uniambie uko na mtoto?
Eh.
Ulizaa ukiwa standard ama uko form?
3.
Form 3.
Form 4 hapo hivyo first term hapo. Lakini nilipata ball nikiwa form 3.
Oh, ulipata ball ukiwa form 3. Ilikuwa ya nani?
Teacher.
Ya teacher. Teacher alikuwa mmemfundisha.
Eh, kwa class.
Akawa sasa ndio baba mtoto.
Eh, kwa class.
Alikataa mtoto alima alifanya nini?
Eh, alikataa.
Ulimwambia ball ni yake?
Eh, alikuwa anajua.
Akakataa.
Eh.
Alafu in that journey uliendaje?
Ilikuwa hard cause mama alikuwa anataka kujua baba ya mtoi ni nani. Na unajua sasa for the sake of my own peace, hakuna venye ningeambia Mom, story ni ya teacher. Number one, to cover up for my mimi mwenyewe. Afu teacher akawa ameniambia if I dare speak up atazaniwa mimi na mtoto wangu na my mom in the process. So mi sijui niseme nilikuwa naifanya for the sake of safety ya my mom and also my kid. Nikaona sitaiongea. Na mama alikuwa na yani, sasa unaona tu ile pressure ya mzazi. Mi nikaonanga huyu mtu nikiweza mueliminate story itaisha. Mi nikajuaje eliminate huyu mtoi. Na ilikuwa hivyo, nilikuwa niende shule. Nikatoka. But then kuna time nilikuwa skipping classes mostly, nilikuwa skip classes sana. Sababu huyo teacher alikuwa amenishow. Ile time aliona niko serious na pursue na nitakuja kumexpose, akaniambia nisikanyage shule. Na ali make sure nimepatiwa G. Me I don't know how he cooked the stories. Nikajikuta kwa mess chuo, akapigwa G. So na mama juu. So na nilikuwa natokanga nika naenda shule, lakini si shule nilikuwa naenda.
Oh my God.
Alafu teacher alikuwa ananiambia unabeba extra clothes kwa bag. So mi bag yangu ilikuwanga na kitabu moja, hata ilikuwa tu kitabu ya notes tu. Na nilikuwanga na nguo kama two sets. Ndio hadi tukipatana na change. Unaona natoka home na uniform, afu nitafika mahali nivae zingine, afu majioni nitavaa zingine, so nilikuwa na nguo kwa bag. Na hivyo ndivyo ilikuwanga. So nikatokanga na mtoi. Mimi nitoka like niiba mtoi kutoka kwa mama. Kujuanga. Nilikuwa nataka niende na nilikuwa nimetext, anaitwa Pasi. Nilikuwa nimemtext nikamwambia aje. Unajua aje? Mimi nitakuja na nikuachia mtoi staff hapo staff room. Na mimi nilikuwa too serious. Lakini akaniambia usifanye hivyo. Nikamwambia basi tupatane place fulani, niko hapo na mtoi. Nikamtext na nikamwambia nimefika. Akaniambia nakuja. Nika hapo hivyo almost 2 hours afiki. Na mkola ananiambia ako class. Mimi nikamwambia unajua nini? Nakuachia hapa mtoto. Na nikamwacha. Sasa sijui kito alitoka wapi. Ndio alinipata hapo. Na tulisumbuana sana ni Namu. Namu tulisumbuana sababu nikitoka yeye ndiye alikuwa ananitoa mbio. Mimi nilikuwa nimetoka hapo hivyo nikaacha mtoi, so aliniforce, waka involve my mom. Vitu zikaenda venye zilienda. Mambo ikakuja ikakuwa hot, Pasi alishikwa, ako cell size.
Oh, alishikwa.
Yeah.
Okay.
Charged under defilement, defamation of students, na neglection of child rights, na neglection of the own child. So alichajiwa I think with five cases.
Oh.
Sasa mam, afu na tena in the process kuna niko na boyfriend fulani aitwa Pati. Huyo alikuwa chali yangu kutoka kitambo tu. Pati alikuwa anajua mtoi ni wake, but hakuanga wa Pati. Sasa Pati alikuja kuambia Kito nataka kuwa mtoto wake.
Oh.
Hivyo sasa ndivyo ilikuwa. Pati alileta vurugu. Hadi walikuja wakavurugana na madhe vibaya. Sasa lakini mimi sasa sijui hata Pati yako wapi, sijaongea na yeye tena like almost 2 months sasa sijaongea na Pati. Pati tulikosana juu mambo ni mingi yani. We, nimekuwa na scandal si mwaka. Pati tulikosana sababu na beshte yake. So mimi sijaongea na yeye, lakini wachana na ya Pati. Pati hata si important kwa hii page. Sasa hapa hivi mama alikuja akanijamia mbaya na mama akanichuja akaniambia.
Sasa wakati aliona uko na mtoto ulizalia kwenyu.
Yeah.
Na wakati ulichukua mtoto upeleke, sasa ndio mama alikasirika. Okay.
Mama lakini okay, yeah, mama alikuwa na provide everything, alikuwa take care of huyo mtoi. Lakini sasa mimi sababu nilikuwa nataka kueliminate huyo mtoi. Si ati juu simtaki ama mama hamtaki, ni pressure na safety. Juu mimi nikaona sasa huyu mtoi ndiye anakuja anakuwa kama the cause yetu ni, lakini nilikuwa tu sure kitu moja, basi atakuja kumchukua. I was just sure, nilikuwa tu sure like huyo mtoi atakuwa harmed. Na hata kama ningerudi masaa ingine ningemchukua, singemwacha hapo hivyo. Like okay, sijui nilikuwa nafikiriaje but hivyo tu. Sasa mama alijam na mama akaniambia aje hataki kuniona home. Ni try kubonga naye. Alichange padlocks za home. Akapeana orders nisionekane huko. Sina nguo. Sasa mimi nikatoka. Sasa juu nikaenda nikakaa na beshte yangu anaitwa Sara.
Sasa ukaacha mtoto.
Mama alichukua mtoi na akakaa naye akaniambia atanipatia. Sasa nikaanga na huyo mtoi. Sasa mimi sijui mtu anakula nini, lakini najua akiona mom ako safe. Ndio maana hata sikuwa na pressure sana na mtoi. Mimi nikaenda kukaa na dem fulani anaitwa Sara. Huyo Sara tujajuana sana but alikuja kuwa of help to me. Tukakaa na yeye. Nikaa na yeye almost wiki moja. Ndio sasa hiyo ndio wakati hiyo Pati alikam kujitokeza. Lakini sasa mimi nikaona hizi vitu bado zinanifuata. So kitu mimi nitafanya, Nitaandikia Sara letter na nijikate mimi. Niona hata nianze life somewhere else. Juu mama aliniambia atalea Liam kama mtoi wake. Na juu naona vile mama anatreatinge Liam nika, yaani mama hata anapenda Liam kunishinda. Mimi nikamwacha. Nikaenda. Na by then nilitoka hadi kwa Sara nikamwandikia letter, lakini hakuwa mtu alijua kwenye nilienda. Mtu nilibonga na yeye ni kadem fulani. Hiyo dem tulikuwa tunasoma na yeye, alikuwa ahead of me with one class. Mimi nilibonga na yeye, nikamuuliza uko wapi? Akaniambia mimi niko mtaa. Okay, huyo dem ni kama ameolewa, tuseme kitu kaa hiyo. Alimaliza chuo na akaget married, though yeye ana mtoi. Na nikaenda huko kwao. Sasa kwao na huyo bwanake. Mimi nikaenda nikamwambia venye kuko, though sikumwambia everything. Ile tu nitaka kumpatia tu green light cause alikuwa ananitafuta. Nikamwambia mimi nafanya aje? Mimi nataka kuishia. Though sikumwambia naenda wapi, mimi nataka kutoka. Lakini before that tulikuwa tushaongea kwa simu. Aliniambia usiongee kwa simu sana, we come home. Nikaenda. Tukaongea ongea kiasi, akanizindi, then mimi nikachukua route fulani. So ujua at that time mimi naenda na sijui naenda wapi. Nikaenda. Nikafika place, nikaona na baby panakaa vizuri. Nikakaa hapo. Nimetulia tulia tu hivi, mtu fulani akakuja. Akatoi sasa Shiro. Akakaa. Tumetulia hivi na mtu yeye tukaongea ongea. Kwanza unafanya nini hapa? Sasa unaveka nakaa, huyo mtu akaangi home. So na mimi nimetoka home niko fiti, lakini unasema mtu akae kwa nyumba unaweza notice. Kamuuliza unafanya nini hapa? Kaambia mimi nakaanga hapa. Mnakaanga na nani? Akaniintroduce kwa team ingine, sijui Njoro nani. Like there was a team hapo hivyo ya watoi. Sasa mimi niko na kumbe nimepata sasa kukaa na wao. Tukakaa na wao hapo.
Okay.
Sasa tukakaa kaa hivi, Shiro akaniambia acha nikupeleke kwa tunaendeanga nini food. Sasa unaona wanaona kama mimi ni mtu naweza wasaidia. Wajua hata mimi ndio niko desperate kuwashinda. Wakaona kama mimi naweza wasaidia. Akaniambia tuende kwa tubaie food. That time mimi sina hata nilikuwa na Crocs peke yake na socks na dress. Hizo ndio vitu nilikuwa nazo. Like sina kitu ingine. Hata simu sijui hata simu niliacha wapi. Nilikuwa tu depressed. Tukaenda nao watu wakanionyesha routes, wakaniambia hapa hivi kuna hii mto kwenye wanakunywa maji sijui nini. Na tukakuwa mabeshti na wao. Tukipiga tu hivyo maraundi nini nini, tukapata hadi keja. Akaniambia tukukinyesha kuna place tunaweza lala. Juu unaona iko season ya mvua mvua. Mvua ilianza kunyesha, akanionyesha place naenda kudoze huko. Ilikuwa room ya mabati, no, sijui ushaona tu hizi manyumba isolated huko. Sasa tunaingia huko hivyo mnajikinga, mkisikia kama sana kuja mnatoka. Sasa ndio ilikuwa life. Ni like I think I found peace cause kumtaka kukuwa na amani. Unakuwa pressure. Yaani kwanza wakati nilikuwa najua nikishika kitoo, mimi nilikuwa ningemmaliza. Juu enda nilete scandal yote. Hapo hivyo sina amani huu. Mimi penye tu ninaenda nikaa na photo na cameras. We. Sijui nani, sijui kina Kito. Sijui tena ndio huyo mamangu, sijui. Yaani mambo tu ilikuwa mingi. Mimi nilikuwa huko hivi nitapata amani. Tukakaa na watu kiasi kiasi. Lakini sawa wengine kulikuwa ako Shiro na wengine wakubwa kidogo kumshinda. I think I was the oldest kwao. Au wengine walikuwa na mabeshte na huko nje. Unaona tumezoea hizo streets. Sasa mwenye wako anajua uko sana ni aka Shiro. So mimi tuistika hivyo wawili. Au wengine walikuwa maboy. Na maboy ni masurvivor, walikuwa wanaenda wanatuacha hadi. Tukakaa kaa hivyo. Kitu 2 days, 3 days. Mimi sana nimezoea, nilikuwa mostly napenda kukaa peke yangu. Naambia shi siku ikifika utanipata tu hapa. Sasa kila mtu anaenda kuhunt tu kivyake, juu mimi sina otherwise. Nikawa nimedoze nikapata dream. Msee fulani, sasa una tuizi, mimi hata sijui ilikuwa ndoto ya kawaida. Mama fulani akakuja akaniambia yeye kuniambia anaitwa Zeifa. Nikamuuliza sasa una ni dream. Zeifa, mimi sikujui Zeifa, who are you? Akaniambia mimi I'm more than a friend to you. More than a friend. I was like, okay, you're more than a friend, so what do you want from me? Akaniambia mi nitakuprotect no matter what, nitakuprotect. Kama utaniprotect aje? Kidogo kidogo Shiro akakuja akaniamsha. Hiyo dream ikakatikia hapo. Lakini sasa niliamka, ushiamka afu una feel kitu ni kaa real. Like una feel hapa hivi palikuwa na mtu. Lakini Shiro umekuwa hapa? Akaniambia hapana, mimi nimeingia saa hizi. Akamwambia ni sawa basi. Alafu nika ignore. Nika ignore hapo hivyo like kidogo kidogo tena Shiro the following day akaenda, the same same thing happened. Lakini sasa this time round kukuja, alikuja na necklace, chukue nikae nazo.
Nikamuuliza hizi ni za nini? Akaniambia hiyo kitu siaitoa. Anytime unanihitaji.
Sana nani alikuletea?
Huyo Zaifa.
Okay.
In a dream.
Oh, in a dream.
In a dream.
Akakuletea.
Eh.
Okay.
Lakini sasa kuamka nashinda, hizi vitu zimetoka wapi? Nikafikiria tu, maybe ni Shiro alikuja nazo, lakini mimi sikumuuliza. Si mimi nikapiga kwa shingo. Lakini kwa dream alinivalisha. Lakini kuamka naziona hapo hivyo nikashia amekuja nazo. Nikazipiga kwa shingo na hiyo na ring fulani. Akaniambia ukinihitaji I'll be there, sitai kuacha. I'm your guidance. Kwa like, at least nimepata beshte maana nielewa. Alafu na sasa mimi the funny thing, mimi sikuwahi kuwa njaa. Yaani alikuwa kujanga na mafood different. Kwa dream tunakula, mimi naamka mimi niko sawa. Mimi sasa hadi nikasahau kwa hiyo. Yaani maisha yangu ilikuwa tu simple, ilikuwa kuamka, kupiga round, nalala, nakula, naamka hivyo tu. Yaani ilikuwa maisha yangu. Eh, na hivyo hata wakati
Na kukula mnakula nini?
Hizo nyama alikuwa kuja na nyama fulani hivi. Nyama, saa zingine mavitu roasted, zingine zinakaa mbichi hivi. But mimi nilikuwa nasikia tu zikiwa fiti. Tulikuwa tunakula tu hivyo zinakaa poa.
So, nimesikia hiyo mambo na ningetaka kukuadvise, eh? Nikwambie, unajua ni vizuri sometimes wasichana wanaongea na mama zao. Nikwambie kupata mtoto si shida na mtoto si bahati mbaya, you know? Although mtu akipata, maybe umepata ball, una shida, utabreak namna gani, utabreak ya mama namna gani, society itakushika namna gani, wanafunzi watasemaje, walimu, hizo vitu zote zinakuhit. Lakini wakati kama huyo ukifika na hauna otherwise, mwalimu amekukataa, amekataa mtoto, you have to be strong kwa sababu ya mtoto, na ujue ya kwamba mtoto si mwisho wako. Mtoto si amekuja, mtoto si mwisho wako. Mtoto anakujanga na anagrow na anaenda far, na kila mtu ako na maisha yake. Mtoto ako na maisha yake na uko na maisha yake. So kama mama amelea mtoto na hajakukataza kwenda shule, unafaa ku appreciate na ushukuru Mungu. You know? Kama mzazi akisikia amejitolea, amechukua mtoto anamlea, we unaenda shule, alafu kisha aone umechukua mtoto tunaenda kumuua, yani hiyo ili hit mom, kwa sababu najua sasa, oh, at this moment mtoto amekuwa ni kama wake, jua ndiye anamlea. So mi ningekuwa advice, uko shule, uko form Uko form 4, hata unaenda kumaliza?
Four. Eh, sha register. Ko sha register.
Umekuwa registered.
Eh.
So unafaa uambie Mungu akusaidie, ndio wache mambo mingi sasa, urelax, ndio usome uweze ukafanya nini, Fanye exam ndio upite, na tutakuombea Mungu upite.
Exam.
Mambo za kuwa na boyfriend, sijui umeenda kuchukua boyfriend mgani, sijui nani, wachana hizo mambo for now. For now concentrate na education, alafu ukimaliza education sasa, umaliza form 4 uende college. Saa hizo hata ukitaka kujivinjari huko ni sawa, lakini for now you are we sasa ni mdogo bado, bado mko na katoi, si ndio? Mtoi ako na mama, na ukicheza cheza utaweza kupata mwingine, maisha yako ikwe imekuwa imekwama. Lakini the moment uko na katoto ka kwanza kanatreatiwa na mama, mama anakaangalia, we usikuwe na ile mawazo ati mtoto alikataliwa na baba. Ni wangapi wamekataliwa? Ni wangapi watoto wa single mothers wako pale? Wengi sana, si ndio? Na mnalelewa na wana grow na wanaendelea. Lakini sasa kwa sababu baba yake alineglect the child, huwezi ukakuwa pale atushidange ukisema alikataa mtoto, sijui nitajua, sijui nitafanya nini. Hiyo si, ni vitu ambazo haziwezi kasaidia. You understand? So kwa sababu Mungu amekusaidia, mama amekubali kukaa na mtoto, unafaa ushukuru Mungu, ushukuru Mungu. Sasa unaona sasa vile mama alikasirika akakutupa nje, si unaona zile vitu ulienda kukutana nazo and they are real. Na wakati shetani unatoka kwenyu, shetani ndiye ana take advantage. You know, hapa hapo tu nje ana take advantage. Nataka kuongea na mama ako hapo na niwaambia kwamba ni vizuri tuangalie watoto vizuri, hata kama watakuwa, yani hata kama wamefanya makosa, usiambie mtoto wako toka uende na hasira. Hata kama utafanya hivyo, unafaa umfuate na ujue anaendeleaje. Na ndio kwa sababu mambo ni mingi, dunia imejaa mambo mengi. Utafukuza mtoto wako leo, akutane na watu wengine wanamngojea.
Usikie badala uanze kuregret, nilitupa mtoto wangu na hangepatana na hizi mambo. Kwa hivyo naongea na mzazi ako hapo. Saa zingine mtoto atakuja kuambia kuna mimba, wacha kutusi mtoto, wacha kumfukuza, wacha kumwonyesha madharau. Kuwa calm na hiyo shame. Najua sisi ukiwa mama, mtoto msichana akizalia kwa nyumba, unasikia hivyo, si ndivyo ungependa. Ungependa mtoto asome na akuwe kitu kizuri, lakini maybe kuna kitu Mungu amezuia. Huyo mtoto amekuja, maybe kama si mtoto, kuna kitu ingine, mtoto aanze kunywa dawa akiwa mdogo za HIV, maybe akutana na hizo vitu. Kwa hivyo mtoto akikutana na hizo changamoto, amepata ball, amekataliwa, we mzazi, tujitie nguvu, tulee watoto na watoto wetu tukubali wasome, na mtoto ataenda far kwa jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mama Sheila kwa sababu alichukua mtoto na bado anataka waendelee na shule, na kile kilifanya akasirike ni vile anaona amejitahidi kuangalia mtoto, wewe usome, alafu kisha unachukua mtoto unataka kwenda kumueliminate ama kumpelekea mtu ambaye alikataa mtoto. Kama mtu amekataa mtoto wako, wacha kuinsist achukue mtoto wako. Mtoto wako ataweza kuwa baraka sana maishani mwako. Huyo unaona umezaa saa hii, ukimsomesha, akiendelea tu, ukimwonyesha tabia nzuri, atakuwa mtu wa faida sana ndani ya maisha yako. So mtoto si accident, mtoto ni baraka kutokana kwa nani? Kwa Mungu. So ushike ule mtoto, penda mtoto wako, you know? Hata kama alinegetiwa na baba yake, we penda mtoto wako. Usikubali mtoto wako afanye nini? Aonekane kama ameachiliwa, na usiachilie mtoto wako. Penda mtoto wako, ongea na mtoto wako, muonyeshe love, na wewe uendelee kusoma. Najua hata ukimaliza form 4 Mungu atakusaidia, utaendelea tu kusoma. Ukienda college ama uende university, bado mtoto wako ataendelea kugrow, unakuja unamwonyesha maisha ni nini, you know? Wakati mtu anapitia, anakuja anaonyesha wale wengine maisha ni nini. Maybe utaweza kuwa hata wasichana utawasaidia sana. Unaona? Utawaambia vile mambo ya kujicontrol kwa walimu, walimu ambayo wanadanganya mtu, you know? Waone ya kwamba mtu anakuwa, una advise watu, unaambia wacha kukimbilia maisha, hata ukiona mwalimu anakupenda ama kuna chali pale ako nje, maybe anaendesha V8, maybe ako na nini, yule mtu si ati anakupenda, anataka kukutumia, kisha akufanye nini? Akutupe, kwa sababu maybe uko form 4, yule mtu ako na V8, ako na nini, huyo anataka wale wa working class, you know? Sasa hapa ni kucheza na maisha ya watoto. So ningependa kukuadvise usimame imara vile Mungu amekupenda. Tumeomba, tuliomba na Mungu alikukomboa, si ndio? Sasa uende church. Unaendanga church?
Eh.
Uende church, uende upende Mungu, tafuta Mungu, endelea kumpenda, omba, kataa na mabaya na Mungu atakupeleka mbali, si ndio? Na ni nini huwanga inakusumbua sana?
Kitu huwanga inanisumbua, like nightmares. Like sikuanga nazo, sikuanga na nightmares. Ni recently after wamekuja kunitoa that place where we lived. Hiyo time nilikuanga napata, it's like huyo madam, I really don't know her. I met her that time. Alikuwa akuja ananiambiaje? Alikuwa anitanga, okay, mimi naitwa Sheila Wanjiru. Alikuwa anitanga Shiru. Wanjiru, come tuende. Kwambia, "Wanjiru, kuja tuende." Nashangaa tunaenda naye wapi? Lakini naona ni ile like mimi nilikuwa namwamini. Lakini sasa ni ile tukitaka kufika mahali unapata kuna obstacles. Like tunaanza kurudishwa mbio. Mimi naamka nashtuka. Like it was just weird. Like ni kaa movie kwa ndoto, ilikuwa tu vitu weird. Lakini ilianza tu hivyo recent after tumetoka huko hivyo kwa hizo forest na nini.
Na kwa sababu Mungu amekukomboa, hautarudi huko tena, si ndio? Uombe Mungu, uendelee kuomba Mungu, ukae kwa Mungu na usome. Ukisoma utakuwa msichana mzuri sana na utasaidia mtoto wako vizuri sana, si ndio? Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni wa ajabu. Wacheni tuendelee kumpenda Bwana. Mi ningekuhimiza tu usome, uendelee, na Mungu ataendelea kukubariki. Wewe msichana uko hapo, maybe ulizaa, maybe uko na mimba, usichukie mtoto wako. Mtoto ni baraka. Mtoto si accident, mtoto ni baraka. Na Mungu alijua maisha yako, alijua hapo, ukifika hapo utapata nini? Maybe utapata mimba. Na penda mtoto wako, jipende kwanza, jipende.
Ukijipenda utaweza kupenda mtoto wako, ukijipenda utaweza kupenda yule mtu mwingine. So si mambo na kuwa na bitterness, chali alikukataa, unasikia kujiua. Ah, ah. Ambia Mungu akusaidie na kutende mema. Huyo chali ataweza kukuchukia na Mungu akuletee chali mwingine atapenda, atakupenda mpaka na huyo mtoto. So Mungu wetu ni mwema, mkiendelea kupenda, kujipenda na Mungu naye ataendelea kuwapenda. I think umekuja.
Umemaliza watu. Nisikuwa nimekukatizia. Kuja tu kukaa kidogo nisikize.
Okay.
Umemaliza na yeye.
Nimemaliza na kasichana na nikaambia kaendelee kakuwe good girl, kasome na Mungu akisaidia maybe ataenda university, ataenda college na maisha itaendelea. Mtoto atagrow. Mtoto si accident, mtoto si ati kuona ya kwamba juu umezaa sasa mwisho wako imefika hapo. Ah, ah. Kuna you have long way to go. You have long way to go. Ukikutana na watu wako hapa wakuambie journey ambazo walienda walizaa maybe wakiwa shule, wengine wanazaa, wewe mko mzuri uko secondary, wengine wanazaa wakiwa primary, una shida huyu mtoto atapelekwa wapi? Lakini wana grow na watoto wanaendelea kuendelea. Lakini vizuri kama uko hapa na wewe ni msichana, jicheki, jichunge, jichunge hizi scandal ili uweze kusoma na uendelee. Yeah.
Sawa sawa. So pia mimi kitu nitasema Sheila, usikuwe na pressure sana about what happened. Yeah, ni kitu ina happen, lakini wanasemanga maisha lazima iendelee. So kama ulikuwa na dreams zako after shule, just focus on your dreams. Kama ni shule, enda kaa chini, ease your mind, fikiria kitu ulikuwa unafikiria, fanya exam yako vizuri na Mungu atakusaidia na utaachieve kila kitu yenye ulikuwa unataka. So usifanye ati mtoto afanye ati dreams zako zipotee. Ni kitu ina happen, na hata serikali hata huwa inasema mtoto kama ameweza kujifungua ama mwanafunzi amejifungua ako na right ya kurudi shule na kuendelea. So mtoto hawezi fanya ati ikuwe mwisho wa masomo yako, hapana. So rudi nyumbani, kaa vizuri, fikiria tena, rudisha akili yako kwa studies, fanya studies zako, enda upatane na mtihani, ufanye your best na dreams zako pia uweze kuziachieve, si ni kweli? Yeah, after hapo sina ingine ya kukuambia na nakutakia wakati mwema. Alafu pia pastor, asante sana. Yeah, asante sana kwa kukuwa na sisi na najua umemwongelesha kama mama. Yeah, umemwongelesha kama mama na pia ameweza kukusikia. Kwa sababu mara nyingi mama ndio anakuanga na mawaidha sana kwa watoto wao. Yeah, so nakushukuru sana na Mungu aweze kukubariki.
Amen.
Yeah, so nikimalizia guys, mimi naitwa Namu TV, lakini before niende nasema make sure una advertise biashara zako na sisi. We have that new platform kwa nyinyi wote. Maybe you have a business lakini unataka iende to the new levels ama high levels. Namba iko pale chini 0714 15 22 08, na utupigie simu, ikuwe ni shamba, real estate ama anything that you feel wewe ndio unajua kitu unataka iende. Yeah, so make sure una advertise na sisi and we will appreciate for that. Mimi Namu TV nasema thank you so much for your time and your support. Till we meet next time. Bye bye.